Na hilo ndio tatizo, naongea ukweli watu wananuna. Lakini ndio ukweli bana. Bruce Melody big up sana. Na kwa dada mtu Briana na Briana uliwahamisha kutoka Tanzania ukapeleka Rwanda, hongera sana. Big up sana. Na kukubali. Miss Nyadundo roho inauma hata pale Platinum, nipo Safbet, nipo Magic Builders na sasa hivi naenda kusaini mikataba mingine kwa sababu mimi ni mtu ambaye nachapa kazi, nafanya kazi na mnaniona ndio balozi pekee ambaye nachapa kazi, unaiona kazi kweli mtu anafanya kazi. Sina kona kona mimi hata siku moja.
Turudi kwenye muziki wako H Baba. Vipi, ulituahidi albamu? Albamu vipi, inatoka lini?
EP inakuja. EP inakuja, kuna goma na Simba, kuna goma na yo, kuna goma na watu wengi sana wasanii kibao, na Marioo mdogo wangu atakuwepo. Kwa hiyo sina haraka kwa sababu napewa, wanasemaje? Ya, ni kaka anapewa thamani yake kwa sababu mimi naishi na wadogo zangu vizuri na nawaheshimu na nitaendelea kuheshimu. Hilo ndio kubwa.
Ikitokea Harmonize amekucheki DM mfanye kazi pamoja, utakubali utakataa?
Ni msanii wa wapi? Msanii wa wapi?
Kwa Tanzania
Anaimba? Katoa ngoma gani?
attitude.
Ah, tu ni kwa ngoma yangu. Mimi sijui. Ah, unasema kuna msanii alishirikishwa mle ndani? Ah, mimi huyo bana, mimi huyo nishamsahau bwana. Mimi huyo nishamsahau kwa kweli, nishamsahau kwa kweli kabisa, nishamsahau. Hilo ndio jibu sahihi kwamba unapoishi na mtu kwenye wema na yeye atakutendea wema. Ukiishi kwa ubaya na wewe utatendewa ubaya. Juzi katangaza magari yale, nagawa magari, nagawa magari. Magari aliyonyang'anya wasanii wake anakuja kuwapa watu wengine. Sasa wewe ni mnyang'anyi tu. Unakuwa unanyang'anya afu unagawa mnyang'anyi. Tumia akili na busara afu usiwe limbukeni wa magari. Nawaambia Nyadundo mdogo wangu usiwe limbukeni wa magari. Mimi leo nimekuja na pikipiki. Naambia ukweli. Mimi ni mkweli. Leo mimi nimekuja na pikipiki. Nimekuja na pikipiki yangu. Hii hapa funguo. Sio ya gari, hii hapa pikipiki. Nimekuja na pikipiki hapa kwenye shughuli ya mdogo wangu Marioo. Usiwe mshamba wa magari. Unajua msanii anataka kushindana na watu magari. Wewe unaweza kushindana na Diamond? Unashindana na Diamond kuhusu magari yapi kwanza? Sababu kusanya magari yako yote hayafikii thamani ya gari hata moja Diamond Platnumz Simba. Moja tu yoyote. Ondoa lile Rolls Royce lile, weka pembeni. Njoo yale mengine yale. Black black yale weka pembeni. Haya, tumpe gari gani? Yuko hoi, nasikia sasa hivi aendesha Vitz. Sasa atulie, aache mbambamba mbwembwe nyingi za kusema mimi nagawa magari, kuwadanganya wanawake unagawaga magari, unagawaga magari. Hapana. Ulikuwa unalipa fadhila kwa kile ulichomfanyaga Kajala. Ulienda kulipa fadhila, sio unagawa magari. Ulilipa fadhila kwa kile ulichomfanyia yeye. Ulimkosea. Kwa hiyo ndio maana ukaona fresh. Unaweza kuruhusu gari iondoke. Ninavyokujua kama ulienda kumdhalilisha Angela mama yangu, binti wa kike akadhalilika, yule ananyang'anywa gari mbele za watu, hiyo ni aibu. Chidi ananyang'anywa gari mbele za watu, aibu. Kile ananyang'anywa gari mbele za watu, hiyo ni aibu. Msanii usiwe hivyo na roho hiyo, roho ya hivi haijengi. Usiwe limbukeni wa magari, fanya mziki wako tu. Watu hawajakupendea magari yako, hawajakupendea chochote, wamependa mziki wako. Fanya mziki. Na kushindana na Simba uwezi. Yaani hiyo ndio acha kabisa. Anza kushindana na mimi kwanza. Goma limetoka huko. Hatua kwa hatua. Ya mama. Bana. Anza kushindana na hilo goma kwanza. Kwa sababu yani mimi nimeachia tu goma. Hakuna msanii mkubwa lakini nipo trending na trend kwa sababu wimbo ni mzuri, video kali. Sasa mdogo wangu jifunze. Na mimi nimewekeza kwenye video zako zile zile za harusi. Badilika sasa. Mfuate Diamond Platnumz huko. Mamilioni 200, milioni 150, milioni 300 kwenye video. Achana na mambo ya laki mbili, laki na nusu. Hizo tuachie sisi. Ndio tuna uwezo wa kupambana na hivyo vitu. Unataka kushindana na Rayvanny, jipange mdogo wangu sababu Rayvanny anawekeza. Huo ndio ukweli.
Baba, wewe Mwijaku pamoja na Baba Levo ni wote mko sehemu moja kwa Diamond Platnumz na wote mnachukua kidogo kwa boss Diamond.
Mimi nipo kwa bosi wangu Diamond.
Sasa vipi kuhusu kwa bosi wake Diamond Platnumz?
Nipo kwa bosi wangu Diamond. Sema H Baba yuko kwa bosi wake Diamond Platnumz. Yes, Simba.
Tukizungumzia kwenye maslahi sasa, wote mkiwa mnakula mkate mmoja, pengine maelewano yako vizuri, wewe Mwijaku pamoja na Baba Levo mkiwa kwenye familia hiyo, yaani kikazi, lakini hata nje ya kazi.
Maelewano yapi? Hapana, mimi pale maelewano yangu yapo kwa Baba Levo, huo ndio ukweli. Mimi sipendi unafiki. Yule mwingine Mwijaku ni mnafiki. Mimi huwa siishi na wanafiki, Wasukuma wakae na wanafiki. Mimi siishi na mnafiki. Mimi Baba Levo ndo mwanangu, ndo naweza kuongea naye jambo lolote na tukashauriana. Mwijaku siwezi kukaa naye wala kuzungumza naye kwa sababu mimi yani sisi Wasukuma hatupendi watu wanafiki wanafiki. Ndumila kuwili, yani huku upo huku upo. Ina kwamba unachukua maneno huku unapeleka huku, huku unapeleka huku unapeleka. Mimi hapana. Mimi hilo sipo kwenye hilo, ndio maana hata safari ya Qatar niliwaambia jamani, kama huyu mwamba naenda mimi siendi. Ndicho hicho nilichowaambia, kama huyu mwamba naenda mimi siendi. Sasa hivi wenyewe wako Mbeya. Naongea uongo?
Mimi mmeniona au safari zao mimi mmeniona? Tuongee ukweli tu. Kiuhalisia niliwaambia mimi ni msema kweli. Mimi mnaniona? Mimi nipo zangu hapa, niko na Simba Dangote Platinum Diamond, mtu wa watu, baraa. Na kwenye hii ngoma yeye ndiye alinishauri akamwambia toa ngoma ya Mama Samia kuelekea birthday ya mama, na ndio wimbo ambao kila mtu kastuka kwanza. Ngoma linafanya vizuri huko YouTube, ni mchaka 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 tu. Kuna swali lingine?
H Baba, swali la mwisho.
Niende
Marioo ni msanii ambaye amefanya vizuri kwa mwaka 2022 Halina ubishi.
sana.
Lakini hapa katikati kulikuwa na maneno kwamba Diamond Platnumz alikuwa na mawasiliano ya kutaka kumsainisha Marioo kwenye lebo ya WCB, lakini Marioo tukuona hakuresponse kwa ukubwa wake. Je, hii ni ile mbinu ya WCB ya kutaka yule ambaye mwenye nguvu kubwa kumweka kundini ili kumshusha nguvu yake kwa ujumla?
Marioo ni mdogo wake na Diamond Platnumz Simba.
Sio ukubwa wake unafanya Platnumz amlete kundini mwake.
Platnumz anaga mkubwa, yeye ndio mkubwa. Yaani Platnumz ni mkubwa. Kwanza sema Platnumz kwanza.
Platnumz.
Sasa ni jambo lingine. Diamond ni mkubwa, ila Diamond ana kitu fulani, akiona wewe una kitu anakuita na kushauri. Alimuita Marioo, kama mliwahi kuona zile picha Diamond yuko na Marioo, ilikuwa Nigeria, sio ilikuwa wapi? Ni mdogo wake. Anamshauri, anaongea naye, anamshauri, anamweleza fanya hiki, fanya hiki. Ni mdogo wake.
Maneno machache kwenye hii albamu ya leo hii ya Marioo.
Album ni kali. Mimi sijaanza kuhudhuria leo, nilihudhuria kipindi cha kwanza kabisa ambacho anatambulisha zile ngoma na leo anazindua rasmi. Kwa mimi ni kati ya shabiki yake na pia nimekuja kumsupport mdogo wangu sababu mdogo wangu anajua. Mimi napenda watu wanaojua. Ndivyo nilivyo. Ukiwa hujui mimi nasema hujui. Sasa hivi Nyadundo hoi, uandishi umekwisha. Anadandia sasa hivi nyimbo za watu wanazunguka huko. Nimemwona juzi huko na nani yule, kuna msanii wa Rwanda yule, nani anaitwa yule? Aitwa nani yule bana yule msanii wa Rwanda?
Media.
Bruce Melodie. Niliwaona bana. Lakini mimi bana simsema kweli. Acha naongee ukweli. Bruce Melodie hongera sana kwa sababu Bruce Melodie ndio aliyefanikiwa kumngoa yule dada aliyekuwa pale kwa Mr. Nyadundo, kama mnamkumbuka yule mzungu yule mwingine yule nani anaitwa? Yule mwingine yule. Briana bana alingolewaga na Bruce Melodie na akatoka hapa kwenda Rwanda. Kwa hiyo juzi nimeona wamekaa kama kinafiki hivi, alafu mtu ajifeti anamwombea sijui msamaha Diamond. Kwani Diamond kafanyaje? Yeye alisema show yangu imeahirishwa, kuna sababu. Hakukuomba uzungumzie show yake, wala sio sababu. Wewe umekaa na mume mwenzio, mngejadili kuhusiana na Briana kwamba ilikuwaje, katokaje hapa mpaka kwenda Rwanda na yeye ndiye alikuwa anaishi naye. Hilo ni jambo la kawaida. Kwa hiyo mwe makini kwenye hivi vitu. Mimi ni msema kweli na hilo ndio tatizo, naongea ukweli watu wananuna. Lakini ndio ukweli bana. Bruce Melodie big up sana. Na kwa dada mtu Briana, na Briana uliwahamisha kutoka Tanzania ukapeleka Rwanda, hongera sana. Big up sana. Na kukubali. Mr. Nyadundo roho inauma hata pale mlipokuwa mmekaa alikuwa anatamani akurukia lakini basi tu. Huo ndio ukweli.
Shukrani.
Bana, shukrani sana.
Shukrani baba.
Tuko pamoja.